Karibuni kila mmoja katika channel yetu ya FYIP Marketing. Na mimi naitwa Dux Tahï Pro, katika siku ya leo nataka nikuelezee jinsi gani unaweza kutumia ChatGPT kutengeneza pesa mtandaoni. Najua wengi wetu wamekuwa watu wakitamani kutengeneza pesa mtandaoni kiurahisi. ChatGPT ni njia mojawapo ambayo inaweza kusaidia wewe kutengeneza pesa mtandaoni kiurahisi. Usahau subscribe kwenye channel yetu hii kwa sababu kuna mengi sana ambayo yanakuja hapa mbele. Yanahusu ChatGPT, yanahusu jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni. Weka like kama umependa video hii, comment jambo lolote au kama unataka kuuliza jambo lolote huko huru hata ambalo liko nje na video hii. Tutakwenda kitu cha kwanza ambacho unaweza kutumia ChatGPT kutengeneza pesa mtandaoni. Njia ya kwanza ambayo unaweza kutumia ChatGPT kutengeneza pesa mtandaoni. Njia ya kwanza kutumia ChatGPT ni kwa kutumia blog. Unatumia ChatGPT kutengeneza maudhui kwenye blog na ukawa unatengeneza pesa kila siku. Unaweza ukatengeneza blog kwa siku ya leo, kuanzia leo, na usiwe unaandika kwa sababu najua wengi ni wavivu wa kuandika. Uko unatumia tu ChatGPT kwa inakuandikia, wewe kaja na idea. Na kama una idea unaweza ukaiambia ChatGPT ikakutafutia mpaka idea, afu ikaielezea na ikaandika maudhui ambayo unaweza kuweka kwenye blog yako na kisha kupata na kisha kuingiza kipato. Kadri unavyoingiza views kila siku unaweza kuingiza pia kipato. Unaingiza kipato kupitia AdSense au Adsterra na matangazo mengine ambayo unaweza ukayaweka. Na kama hujui jinsi ya kuweka matangazo unaweza ukaja inbox ili niweze kuonyesha ni free kwa wale ambao wataweka comment wa kwanza, wale watu 20 wa kwanza ambao wataweka comment kwenye video hii ambao watasubscribe na kulike kisha kushare, watanitumia screenshot inbox na mimi nitakwenda kuwaonyesha jinsi ambao unaweza kufanya. Kwa ChatGPT unaweza kuitumia kutengeneza maudhui kwenye blog yako. Watu wanakuwa wavivu sana kutumika. Huna muda mzuri wa kuandika maudhui ambayo yataridhisha wasomaji wako. Sasa unatumia ChatGPT, unaacha muda tu, unaandika mada afu inakuelezea vizuri kwa ufasaha, alafu unakwenda kupaste kwenye blog yako na kisha unaweka picha na una-upload hivyo na una-share kwenye magroup wapi, ili watu waweze kusoma hiyo post yako. Kwa hiyo ndio hivyo kama nilivyoeleza. Na kama hujui kupendezesha blog yako, nakwambia tu we fanya kusubscribe, nitumie screenshot kwenye WhatsApp, nimeweka namba yangu hapo kwenye description. Pia uka comment jambo lolote, uka comment namba yako, afu nikakuchukua wewe nikakuweka inbox nikakusaidia kufanya hayo mambo, ni free. Njia ya pili ni kwa kutumia YouTube, kutumia ChatGPT kutengeneza pesa YouTube. ChatGPT itakusaidia njia gani kwenye YouTube? ChatGPT itakusaidia kwanza kupata idea za video zako. Unaweza ukaiuliza ChatGPT kwamba ni mada gani ambazo zinaulizwa sana kwenye YouTube ambazo zinatafutwa sana, alafu ChatGPT ikakusaidia kupata. Ukishaipata unatengeneza video, au kama hujui utatengeneza video vipi, ChatGPT pia inaweza ikakupa mwongozo mzima unatengeneza video vipi, unatakiwa upange nini, utafute nini, uweke nini kwenye video yako hivyo. Baada ya hilo, tofauti na idea, pia ChatGPT itakusaidia kutengeneza title. ChatGPT unaweza ukaiambia hata ikupe title 7, alafu kaupa title 7, alafu katizama ipi ni nzuri ambayo unaweza kutumia wewe, ambayo unaona kweli inaweza kuvutia watu wakitizama, wakisoma tu wanaweza kuwa na shauku ya kuangalia video yako. ChatGPT inaweza kusaidia pia kutengeneza description ya video yako. Unajua wengi wamekuwa wavivu sana kuandika maelezo ya video. Najua ni wengi wengi sana wanaofuatilia channel yangu na wengine ambao channel ndogo kama ya kwangu, tunashindwa sana kuandika maelezo. So ChatGPT pia inaweza kusaidia kutengeneza maelezo. Unaiambia tu ChatGPT nisaidie kuandika maelezo ya video inayohusu hivi. Unaitumia baadaye na kuandikia maelezo unachukua. Tofauti pia na maelezo tu, ChatGPT inaweza kusaidia kutengeneza, kukupa hashtags nzuri ambazo zinaweza kusaidia video yako kupata views. Tofauti na hivyo tena, ChatGPT itakusaidia kupata tags ambazo zitasababisha video yako watu wakitafuta, wakisearch, hiyo inapatikana, hiyo inatoka kwenye matokeo, kwa sababu ni wengi sana ambao video zao wanatengeneza video lakini unakuta zinakuwa na nafasi za mbali sana ukisearch. So ChatGPT itakuwa inakupa zile tags nzuri ambazo ina uhakika kwamba itasababisha video yako iwe kwenye zile video za kwanza, top 10 ya video za kwanza ambazo YouTube anazipanga. So itakusaidia kwa hivyo. Pia ChatGPT, swali la tatu, sehemu ya tatu ambayo unaweza kutengeneza pesa. Tulisema sehemu ya kwanza ilikuwa kutumia ChatGPT kutengeneza pesa kwenye blog. Sehemu ya pili ilikuwa kutumia ChatGPT kutengeneza pesa YouTube. Hii sehemu ya tatu pia ni kutumia ChatGPT kutengeneza vitabu upendavyo online. Hii najua ni jambo jipya kwa hapa Bongo. Wengine labda mnaweza mjui. ChatGPT inasaidia watu wengi sana kuandika vitabu. Na mimi soon hivi naachia kitabu changu, nitakwenda kuachia. Natengeneza kitabu changu, bado niko kwenye harakati. Nikishamaliza tu harakati naachia kitabu changu ambacho kinahusu fahamu, kinaitwa Fahamu Zaidi Kuhusu Mtandao wa YouTube.
ChatGPT inaweza kusaidia kutengeneza kitabu, ukatengeneza kitabu bila wewe kuandika. Yaani unaambia tu ikutengenezee mada, ikupangie mada. Akisha kupangia mada, afu unapanga hii mada itakaa hapa, kutoka hii itakuwa hivi hivi. Baadaye unaiambia tena niandikie sasa maelezo ya hii mada. Inakuandikia, afu unatengeneza tu na paste hivyo na hivyo, afu baadaye una upload kitabu chako, kama itakuwa Amazon, kama itakuwa wapi, kama una website utafanya hivyo na hivyo, unakuwa unatengeneza pesa mtandaoni kiurahisi bila kutumia nguvu zako, kwa kutumia ChatGPT. Najua unajiuliza tena utapata tena njia zipi za kutumia ChatGPT. Nikusii kabisa usisahau kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu tutaleta video nyingine ambazo zinahusu kutengeneza pesa kupitia ChatGPT online. Pia video zingine zipo kwenye channel yangu, unaweza kutazama kama kuna video ambayo nimeelezea jinsi ya kutumia ChatGPT kupata machapisho ya blog au blog post, na video ambayo nimeonyesha jinsi ya kutumia ChatGPT kupata description ya video yako ya YouTube, title na tags na hashtags zote. Naitwa Dux Tahï Pro, usisahau kusubscribe kwenye FYIP Marketing. Nahitaji nifikishe subscribers 1000 ndani ya mwaka huu. Msisahau kunisave. Kwa hivyo, asante, tukutane wakati mwingine. Ciao.